I want to promise you that my message will not be short.
Nataka niwaahidi kuwa ujumbe wangu itakuwa ni mfupi,
I want to preach and immediately I'll invite Brother Bisisi to come so that we officiate the Lord's Supper.
na nitahubiri na halafu nitamwalika mzee Msisi akuje ili tufanye huduma ya meza ya Bwana.
My sermon comes from Isaiah 53 verse 5.
Ujumbe wangu umetoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 5,
And we are going to read only verse 5.
na tutasoma mstari wa 5 peke yake.
You please read in Kiswahili.
Bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Let's pray together.
Tuombe.
Jesus, we thank you
Yesu, tunakushukuru
that you suffered on the cross because of our sins.
maana uliteswa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Help us to understand the depth about your wounds that bring healing in our life.
Tunaomba utusaidie kuelewa undani wa vidonda vyako ambayo vinatuleta uponyaji.
In Jesus' name I pray, amen.
Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
So the theme of today is healing by the stripes of Jesus.
Somo letu la leo ni kuponywa katika kupigwa kwa Yesu.
You know, Friday was difficult.
Wajua, Ijumaa ilikuwa ngumu sana.
Jesus spent 6 hours of terrible suffering.
Yesu alifanya masaa 6 ya kuteswa sana,
And so the wounds inflicted upon Jesus during his crucifixion,
na vidonda alivyopigwa, alivyopata hapo wakati anasulubishwa,
that's what brings healing in our life.
hiyo ndiyo inatuletea uponyaji katika maisha yetu.
The Romans had a way of making someone at the cross suffer intense suffering. I don't know how to express it.
Warumi walikuwa wanajua kutesa mtu akiwa msalabani, hata siwezi kueleza.
They would flag you to the point that the flesh would just come from the bone.
Watakupiga hadi mfupa na nyama zinaachana.
That's what Jesus went through.
Hayo ndiyo Yesu aliyopitia.
And he was a human being,
Na alikuwa mtu binadamu,
100% like me and you.
100% binadamu kama mimi na wewe.
So he suffered those atrocities
Aliteswa mateso hayo
because for 6 hours he was separated from the Father.
kwa masaa 6, alikuwa ametenganishwa na babaye Mungu.
No one said, God, why have you forsaken me?
Na ndio hapo akasema, Baba, mbona umeniacha?
It was very difficult for the disciples to see him suffer.
Ilikuwa ni jambo ngumu sana kwa wanafunzi kumwona anavyoteswa.
There's a time when you read Mark chapter 15, verse 23.
Hata ukisoma kitabu cha Marko sura 16 26 na 3,
Na tatu. The disciples who were there gave me wine, wine mixed with myrrh, which was a product, so that it could reduce the pain.
hao mitume wake walimpea mvinyo ambao umechanganywa na mara ili kupunguza mateso yake, lakini Yesu hakukubali.
But Jesus did not accept it. Because Jesus was voluntarily accepting to bear all the atrocities because of me and you.
Maana alikuwa amekubali kwa hiari yake kuchukua mateso yote yalivyokuja.
And in Matthew 27, verse 34,
Na katika kitabu cha Mathayo 27:24
he was again given wine mixed with gall, which is a medical product, so that that could fasten his death.
alipewa hiyo mvinyo ambayo imechanganywa na gala ili kuharakisha kifo chake,
But he did not take it,
lakini hakukubali,
because he was to die at the hour that he was to die.
maana ilibidi afe kwa muda ambao ilibidi afe.
And from 9 in the morning
Na tangu saa 9
to 3 p.m. in the afternoon,
hadi 3 Za jioni alikuwa anateswa,
He was suffering. And it was at 3 that he gave his spirit to God.
na ilikuwa ni saa 9 sasa ya jioni ndio akatoa nafsi yake kwa Bwana.
And on Friday, I explained to those who were on Zoom why it was at 3.
Na Ijumaa nilikuwa nafasiria wale ambao walikuwa kwa Zoom kwa nini ilifika saa 9.
Remember it was a Passover week.
Na ukumbuke ilikuwa ni wiki ya Passover.
And so at 3, the lamb was slain.
Hiyo saa 9 ndio mwana kondoo alichinjwa,
And the blood was put at the posts of the doors.
na hapo ndio damu ya huo mwana kondoo uliwekwa kwa mlango.
And the night when the angel would come to destroy the firstborn,
Wakati malaika alikuja kuwaua wazaliwa wa kwanza,
and then the angel would go out and not kill the person in the house.
na huyu malaika ataruka nyumba hiyo na asimuue mtu katika nyumba hiyo.
And so Jesus became the Lamb of God
Na ndio maana Yesu akawa sasa ndiye kondoo ya Bwana ambayo ilichinjwa msalabani, na damu yake inatupa kukombolewa.
who was slain at the cross and whose blood gives us a redemption. Hallelujah.
Haleluya.
And what happened
Ambacho kilitokea
when he died?
alipokufa,
And that the veil which separated the holies and the Holy of Holies,
hiyo pazia ambayo ilikuwa inatenganisha mahali patakatifu na mahali patakatifu pa patakatifu
it was divided into two.
ikapasuka,
Which means that we not need again blood of sheep and goats.
ambayo inamaanisha kuwa hatuhitaji tena damu ya kondoo ama ya ng'ombe.
The blood of Jesus was sufficient.
Damu ya Yesu ilikuwa inatosha.
But that Friday, Jesus suffered.
Na hiyo Ijumaa Yesu aliteseka sana,
And by his wounds we are healed.
na kwa vidonda vyake tunapona.
You are healed of a sickness.
Na unajua unapona kutoka ugonjwa.
And so number one, God is treating sin as a sickness.
La kwanza, Mungu anahesabu ugonjwa kama vile dhambi.
So with his stripes, that's the stripes of the Lord Jesus, we are healed of our sickness.
Kwa kupigwa kwake tunapona na dhambi zetu.
Because through his sufferings,
Kwa sababu kupitia kuteswa kwake dhambi zinasamehewa
sin is forgiven. And we are delivered from the power of evil.
na tunakombolewa kutoka nguvu za giza.
And friends, when you speak about sin,
Na marafiki, ninapoongelea dhambi
it's something universal to mankind.
ni jambo ambalo binadamu wanalijua.
From the first Adam, we are all born with this disease.
Kwanza, kwa Adamu wa kwanza, sote tumezaliwa na dhambi hii,
And it's not baptism which can save us.
na sio kubatizwa ndio inaweza ikatuokoa.
You remember some churches baptize small kids?
Unajua kuna makanisa mengine ambayo wanabatiza watoto wadogo,
They think that baptism can remove this sin.
wanafikiria kuwa huo ubatizo unaweza ukatoa hii dhambi.
No, it's only the blood of Jesus.
Ni damu ya Yesu pekee ndiyo inaweza kutoa hii dhambi.
The Lamb of God that was slain at the cross
Damu ya Yesu ambayo ilimwagwa msalabani ndiyo inaweza kuponya ugonjwa huu.
that can heal this disease. Romans chapter 3 verse 23.
Waroma sura ya 3:23 inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Bwana.
It says, for all have sinned and fall short of the glory of God. And some people say, how are we all sinners?
Na wengine wanaswali, kwa nini sisi sote ni wenye dhambi?
Friends, we are all sinners because we sin willfully.
Ndugu zangu, sote ni wenye dhambi kwa sababu tunafanya dhambi kwa utashi. Na Kaina alimuua nduguye
Cain had his brother Abel. Abel.
Abeli.
And who taught Cain how to kill?
Na ni nani alimfundisha Kaini kuua?
It was in his nature.
Ilikuwa katika nature yake, na akafanya uuaji wa kwanza na akamuua ndugu yake.
And he committed the first murder. And he killed his brother. And so, sin is in our nature.
Kwa hivyo dhambi iko katika maisha yetu.
And friends, it's natural for us to choose to sin than not to sin.
Na ni jambo la kawaida si kufanya dhambi kuliko si kutokufanya dhambi.
If you are given two friends, you know one has a bad taste, bad behavior,
Ukipewa marafiki wawili, unajua mmoja ana tabia mbaya
but he has probably resources.
lakini ana pesa,
And we have one another who has good behavior,
na mwingine ana tabia nzuri lakini ni maskini.
but he's broke. There's a temptation for us to develop friendship with that one who has resources.
Sisi tunamtazamia huyo ambaye ana tabia mbaya lakini ana pesa,
And so we choose evil than good.
Na ndio hapo tunachagua ubaya kuliko uzuri.
But we also transgress in our heart within.
Lakini katika mioyo yetu pia tunakosea,
We covet, we lust, we see, and we are tempted.
kwa sababu tunatamani, tunatenda dhambi, tunajaribiwa na tunaanguka kwenye dhambi.
We develop a jealousy.
Na alafu tunakuja pia kuleta jealousy ndani yetu.
That's the nature of man.
Hiyo ndio kawaida ya binadamu.
That's the nature of the first Adam.
Hiyo ndio kawaida ya Adamu wa kwanza.
That's why all have sinned
Na ndio maana inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana.
and they have fallen short of the glory of God. Because we're from the first Adam.
Kwa sababu kutoka kwa Adamu wa kwanza,
And it's only one who has a solution.
mtu mmoja tu ndiye ana suluhisho, ni Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo.
It's the second Adam. It's Jesus Christ. Amen. And that's why religious activities cannot remove this sickness.
Amen. Na ndiyo maana tabia za dini haziwezi kutoa huu ugonjwa wa kwanza.
Tradition cannot bring healing to this sickness.
Mila haiwezi kuondoa, kuleta uponyaji kutoka huu ugonjwa.
And sin is not any disease. It's any sickness. It's a terrible sickness.
Na dhambi sio maradhi ya kawaida.
And so sin is a sickness with deadly consequences.
Dhambi ni maradhi ambayo ina matokeo yake ni kifo.
Did you know that?
Mlikuwa mnajua?
Sin is terrible.
Dhambi ni jambo baya sana.
When sin is in our hearts,
Wakati dhambi iko mioyoni mwetu,
it causes guilt in our conscience.
inaleta hukumu katika nafsi zetu.
You know, even after forgiveness,
Hata wakati mwingine ukiwa umepewa msamaha,
the scars live in our conscience.
bado kuna kovu, bado kuna kovu katika maisha yetu.
As a pastor, I've counseled women who aborted.
Mimi kama mchungaji nimekuwa na kishauri wa mama ambao wametoa mimba,
And although they feel they are forgiven,
na pamoja na kuwa wanajihisi kuwa wamesamehewa,
but you know, their scar which remain,
lakini kuna kovu ambayo inabaki na matokeo yake bado inabaki,
the consequences remain. Just to tell you how sin is deadly.
kukonesha ugumu wa dhambi.
You know, sin pollutes a man.
Unajua dhambi inaharibu pia mazingira.
You know, you speak about leprosy, which can pollute a person.
Ukiongea ugonjwa wa ukoma,
Yes, it can pollute someone.
inaharibu ngozi ya mtu,
But sin can also pollute a person.
lakini pia inaweza ikaharibu binadamu.
If you speak to someone who is addicted to pornography,
Ukiongea mtu ambaye anaona sana hizi filamu za watu wako uchi,
oh, I tell you, it's terrible, it's terrible.
ni shida sana.
Why?
Kwa nini?
Because it pollutes the mind of the person.
Maana inaharibu fikra za huyu mtu.
To the person that, to the sense that he does something that you may not understand. You think that he's become an animal.
Hata anaweza akafanya jambo ambalo wewe huwezi kufikiria, unafikiria amekuwa mnyama.
This is sin.
Hiyo ndio dhambi.
A man who is married,
Mwanaume ambaye ana mke wake, anaacha mke wake,
he leaves his wife, goes to close himself into a room.
anaenda anajifungia mwenyewe kwenye chumba, halafu anaanza kuona hizi picha za utupu.
He's seeing pornography. Can you understand that?
Unaweza kuelewa hiki kitu, lakini ni jambo la kawaida, kwa sababu hiyo ndio nguvu ya dhambi.
But it's normal. Because that's the power of sin in the heart of man. You know, sin prevents our highest enjoyment.
Dhambi inatoa hata hii ya haki yetu ya kupata raha.
You know, sometimes we think that probably we may enjoy life through relationships.
Tunafikiria kuwa tunaweza kufurahia mahusiano tulionao,
But sin can pervert relationships.
lakini dhambi inaweza ikaharibu mahusiano yetu,
Well, we can enjoy possessions.
ambapo sasa tunakuja kufurahia
We can enjoy possessions
tunafurahia
like money.
mali,
But sin can pervert no possession.
lakini ni dhambi inaweza ikaharibu mali yetu.
You know, sin can pervert everything that could give us joy and render it in another way.
Dhambi inaharibu kila kitu ambacho kinaweza kikatuletea furaha na kuigeuza ikawa mambo mengine.
And sin can make you not see things properly.
Na dhambi inaweza kusababisha usione mambo yalivyo.
Because of sin, you can make a terrible decision.
Kwa sababu ya dhambi unaweza ukachukua maamuzi mabaya,
And later you regret and say, was I a small baby? Who was I?
alafu baadaye ukaja kujitia, kwani nilikuwa nimekuwa mtoto kidogo?
That's the power of sin.
Ndio nguvu ya dhambi.
Sin is contagious.
Dhambi inaambukizana.
If you develop friendship with someone who is living in sin,
Ukianza kuwa rafiki ya mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi,
you may definitely develop the same character.
unaweza pia ukaambukizwa tabia hizo hizo.
And that's why the church will be very serious against sin.
Na ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana kuhusu tabia za dhambi.
And sin is not healed until there is a healer.
Na dhambi haiwezi kuponywa hadi kuwe mponyaji.
And there is only one healer.
Na kuna mponyaji mmoja tu, ni Yesu Kristo.
It's only Jesus Christ. And sin is a mortal sickness because it leads to death.
Na dhambi hiyo inaelekeza kwenye kifo.
The Bible said, for the wages of sin is death.
Na ndio maana inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
But the remedy is there,
Lakini uponyaji upo,
because with his stripes we are healed.
kwa sababu kwa kupigwa kwake tumeponya.
So what's happened at the cross?
Nini ilitokea msalabani?
The remedy of my sins.
Mshahara wa dhambi zetu,
The remedy of my sins.
uponyaji wa dhambi zetu, uponyaji wa dhambi zangu
The remedy of my sins is found at the substitutionary suffering at the cross.
inapatikana kwa kubadilishwa kwa mateso ya Yesu Kristo msalabani.
So Jesus suffered the suffering that I ought to suffer, the suffering that you ought to suffer.
Yesu aliteswa mateso ambayo mimi nilikuwa niteswe,
And because he suffered the sufferings for us
na kwa sababu ameteswa mateso ambayo tulikuwa tuteswe sisi,
and put them on himself,
na akaichukua yeye mwenyewe, sasa sisi tumepona.
we are then healed. And so he suffered so that we may be healed.
Sasa ameteswa ili sisi tupate uponyaji.
And that's why today it's a great day.
Na ndio maana leo ni siku kuu sana, ni siku ya kumshukuru Yesu Kristo,
A day to thank Jesus that he suffered that we may be healed.
kwa sababu aliteswa ili sisi tupate uponyaji.
He went through wounds so that you and I may have life,
Alipata vidonda ili wewe na mimi tupate uzima, na uzima tele.
and life in abundance. And what's really very interesting is that the effect of the remedy is immediate.
Na jambo la muhimu sana ni kwa sababu matokeo ya hii uponyaji ni ya hapo hapo.
John chapter 3 verse 16.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 3:16.
God bless the children of James.
Na tunashukuru sana watoto wamekuja kuhudumu hapa leo.
In absentia, let's clap for the children. They study for us.
Tuwapigie makofi pamoja na kuwa hawapo.
Yes, yes. And please keep teaching the children.
Na naomba wazazi muendelee kuwafundisha watoto.
You know, it says that so God loved the world
Maana wamesema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, yule ambaye aliteswa msalabani,
that he gave his only son, the one who suffered the cross, so that those who believe in him
ili wale ambao watakayomwamini
may not continue to be wounded,
wasiendelee kupata vidonda, kwa sababu yeye amepata majeraha tayari, lakini wapate uzima wa milele.
because he was wounded for them, but they have eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
And so this healing does not wait, it's immediate.
Huu uponyaji hausubiri.
When you receive Jesus Christ,
Unapompokea Yesu Kristo, papo hapo unapata uponyaji wa tabia.
the character is healed. Do you know why?
Kwa nini?
God brings the Holy Spirit in you,
Kwa sababu Mungu analeta Roho Mtakatifu ndani mwako ambaye anakugusa, ambaye anakuongoza, na ndiye anayekushauri.
who teaches you, who guides you, and who counsels you. So when you think about doing something wrong,
Wakati unafikiria kufanya jambo mbaya, Roho wa Mungu anakukumbusha, kumbuka Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako.
the Spirit reminds you, remember Christ died for you. You need to live a life that pleases him.
Lazima uishi maisha yanayomfurahisha.
And then you can change and say no to sin and say no to Satan.
Halafu unaweza ukabadilika na unasema hapana kwa dhambi, na unasema hapana kwa shetani.
Church, we don't have power to say no to Satan
Kanisa, hatuna nguvu ya kusema hapana kwa shetani, ila kwa nguvu inayotoka juu.
apart from the power from above. And that's why we are not saved by what we do,
Na ndio maana hatuokoki kwa yale tunayoyatenda, lakini tunaokoka kwa neema kupitia imani katika Yesu Kristo.
but we are saved by grace through faith in Jesus Christ. If you try to be a Christian by yourself,
Wewe ukijaribu kuwa Mkristo kwa nguvu zako mwenyewe, hutaweza.
you will fail. If you try to do good by yourself, you will fail.
Ukitaka kufanya mambo mazuri kwa nguvu zako mwenyewe, hutaweza.
Because it's God, by the power of resurrection, who gives us the will to do good in our life.
Maana ni Mungu kwa nguvu ya ufufuko ambaye anatupa utashi wa kufanya maneno mazuri, na nguvu ya ubadilishaji ambayo tunaisha utakaso, sio kazi ya binadamu, ni kazi ya Mungu katika maisha ya binadamu.
The work of transformation that we call sanctification is not man's work, but it's God's work in human hearts. And this is possible because the wounds of Jesus have power to heal.
Na hii inawezekana kwa sababu vidonda Ya Yesu Ina nguvu ya kuponya, na hiyo ilionekana kwa siku ya kwanza ya wiki,
And that was manifested on the first day of the week when Jesus was wounded,
ambapo Yesu ambaye alikuwa amejeruhiwa Alitoka kutoka kaburi,
he came from the grave. He did not have the wound.
Hakuwa na kidonda, alikuwa ameponywa, Alikuwa ameponywa.
He was healed and completely healed. And because he came from the grave,
Na kwa sababu alitoka kwenye kaburi, alikuwa ameponywa yeye wote,
fully healed, with a new